Na mtazamaji wa Umoja TV, hapa ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ambapo kampeni ya UTATU inayoshirikisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, lakini pia jeshi la polisi pamoja na wadau mbalimbali wameshirikishwa. Lengo ni uzuiaji wa rushwa barabarani, ambayo ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kwamba zinapelekea uwepo wa ajali nyingi ambazo zinatokea barabarani. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amewakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utawala Bora, Mheshimiwa George Mkuchika. Kuna mambo gani ambayo yamejiri hapa? Tafadhali endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Ni ukweli usiopingika kuwa ili kukabiliana na vitendo vya rushwa ambavyo vinafanywa katika maeneo yetu, kila mmoja wetu hapa nchini anapaswa kubeba jukumu hili. Mara nyingi vitendo vya rushwa vinafanyika pale tulipo, tunakofanyia kazi, tunakopata huduma na tunakofanyia biashara, vile vile kwenye makazi yetu na hata tunapokuwa tunatumia barabara, tunasikia na kuona vitendo vya rushwa vikifanyika. Wakati mwingine sisi wenyewe tunashiriki kivitendo. Sasa ni vema tukatambua kwamba madhara ya rushwa, mathalani pale ajali zinapotokea, huwa hayabagui nani alihusika au hakuhusika. Na napenda kwa niaba ya Waziri Mkuu nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa dini. Wametueleza jinsi ambavyo mafundisho ya dini yana makatazo yanavyotukataza kushiriki vitendo vya rushwa. Ndugu washiriki, tangu kuingia madarakani mwaka 2015, serikali ya awamu ya tano imejipambanua kuhusu dhamira yake ya dhati ya kuzuia na kupambana dhidi ya rushwa na ufisadi hapa nchini. Hivyo naomba nitoe rai kwa wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kudhibiti vitendo vya rushwa. Kama mnavyofahamu kwamba rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ni adui wa haki. Kwa mantiki hiyo, bila kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi nchini, serikali haitotekeleza ipasavyo ahadi zake kwa wananchi, hususan swala zima la kuwaletea wananchi maendeleo. Pale ambapo rushwa imekithiri, serikali haikusanyi mapato ya kutosha, na kama serikali haikusanyi mapato ya kutosha, inaipunguzia serikali uwezo wa kuwahudumia wananchi katika huduma za jamii kama shule, elimu, afya, maji, ulinzi na kadhalika. Ndugu washiriki, sote tunatambua kwamba vitendo vya rushwa ni chanzo mojawapo cha ajali barabarani na madhara mengine kiuchumi na kijamii nchini. Kwa upande wa kijamii, ajali za barabarani zinasababisha majeraha, ulemavu na hata vifo. Aidha, kwa upande wa kiuchumi, serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa kuwahudumia wahanga wa ajali na kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa. Fedha ama rasilimali hizo zingeweza kutekelezwa kwenye shughuli nyingine za maendeleo iwapo kusingekutokea ajali kama hizo. Inakadiriwa kwamba ajali za barabarani katika nchi za Afrika Hugharimu asilimia 1 hadi 3 ya pato la taifa kila mwaka. Ndugu washiriki, kama nilivyotangulia kueleza kwamba iwapo kila mmoja wetu atawajibika ipasavyo katika swala la kupambana na rushwa, tutapunguza kwa kiwango kikubwa sana ajali za barabarani. Nimeelezwa hapa kwamba kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018-19 ajali za barabarani zimeanza kupungua kutokana na juhudi za wadau mbalimbali kupambana na tatizo hilo wakiongozwa na jeshi la polisi. Kwa msingi huo, kampeni ya UTATU tunayoizindua leo inatarajiwa kuimarisha juhudi za kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani. Pia nimeelezwa kuwa uzinduzi wa kampeni ya UTATU utaenda sanjari na uzinduzi wa matumizi ya mfumo wa teknolojia unaoitwa TAKUKURU application. Mfumo huu unamwezesha mwananchi kukusanya taarifa na matukio ya vitendo vya rushwa kwa kutumia simu ya mkononi na kuyawasilisha TAKUKURU au jeshi la polisi ili wahusika wachukuliwe hatua. Ndugu washiriki, serikali itaendelea kutekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya CCM ya mwaka 2015 mpaka 20 kwa kuendelea kuimarisha TAKUKURU ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Hivyo ninawaomba ndugu wananchi kuendelea kuiunga mkono na kuwa na imani na serikali yenu ya awamu ya tano katika kuimarisha usimamizi wa sheria na kanuni za usalama barabarani kwa kushirikiana na wadau.